Maalum wanataka angalau wasalimiwe na kiongozi mkuu wa Ahbabi Rasul, mlezi wetu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, ambaye ametuunganisha jamii yote, nafsi zetu tumekuwa kitu kimoja. Leo tupo kwenye hadhara hii katika eneo hili la Hondero. Wameomba japo wapate salamu kutoka kwa kiongozi wao huyu mkuu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa maneno haya kuhusu nyuki, kila mmoja naona kajifunza mengi makubwa kiasi kila mmoja katoka na ujumbe mzuri. Lakini Qur'an inatueleza kwamba nyuki wanaoshughulika na kutengeneza asali ni nyuki jike. Wa auha rabbuka ila nahl an ittakhidhi min aljibali buyuta. Umeona hapo ni ittakhidhi, si ndio? Hii ni amri anaopewa mwanamke. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza kwamba nyuki anayetengeneza asali ni nyuki jike. Lakini si hivyo tu, nyuki wana nidhamu kubwa kwa kiongozi wao, wana malkia wao ndio wanaowatuma, anaowaamrisha. Na huyo malkia namna alivyokuwa na heshima, hata kumuona we huwezi kumuona, si rahisi. Yuko anawekwa mbali sana, na ulinzi wake si ulinzi wa kitoto, kwa analindwa kupita kiasi. Hii yote inatuonyesha nidhamu Mwenyezi Mungu aliopanga kwa viumbe mbalimbali, namna gani inaweza ikatufaa sisi kama jamii ya Waislamu. Na siku zote ni vizuri kuwa na umoja wa nyuki na tusiwe na umoja wa nzi. Unajua nyuki walivyo, kama watakuja nyuki wawili hapa, hadhara inavurugika, ndivyo sivyo? Aende tu upande huu, apite kati, mwingine apite huku, na aje high table huko, takuwa hatutulii, wawili tu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kile kilichozoeleka katika umoja wa nyuki, nyuki wana ile taalifu alqulub. Mwenzangu akidhuriwa, tumedhuriwa wote, akiumwa tumeumwa wote. Ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kuishi, kwamba mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali jasadin wahida. Mtume kapiga mfano hivi kwamba mfano wa waumini wa kweli wa kweli, mathalul mu'minin, lam ya istighraqi jamii sifati, kwamba yule kwa ni lamul kamali, sio kwamba wale waumini ambao wana ukamilifu wa sifa zile za imani, hawaumini utawajuaje? Hii yote ya mbele ni kama bayani. Fi tawadihim, katika kupendana kwao, mapenzi yao namna yanavyokuwa, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyaje, kufanyana upole baina yao, kamathali jasadin wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili hiki. Idha shtaka minhu udhun tadaa sairu ljasadi bisahari walhumma, Kikilalamika, kikilingana kiungo kimoja tu kwa maradhi kwamba naumwa hapa naumwa hapa, basi mwili mzima utalalama, utalingana bisahari walhumma, kwa kukesha na homa. Nyuki ndivyo alivyo. Nyuki wana umoja wa namna hii katika tawadihim na katika taatufihim na katika tarahumihim, ni kajasadi kamathal jasadin wahid, katika kusaidiana, kuhurumiana, kufanyaje, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Ndivyo unaonaje mfano dole gumba hili likiuma, hivi vidole vyote vitavimba, ndivyo sivyo? Hivi vidole vyote vya vimba kwa nini? Kwa sababu mwenzao anaumwa. Alafu vitagoma hata kukamata nyama iliyokuwa nzuri, vyagoma. Ule mgomo ni kwa sababu Mr. Dole Gumba anaumwa. Halafu likizidi kuuma itafikia mahala mpaka ulimi unakataa ladha ya chakula, mpaka dole gumba apone. Lakini masikio nayo yanaweka mgomo wa kusikiliza habari yoyote isiyokuwa habari ya dawa ya dole gumba. Mwili, masikio yatachangamka pale ambapo mtu atakapokuambia, bwana, nimepata dawa ya hili dole gumba. Lakini wakati limezidi kuuma na mkono wote unavimba, wote utavimba mkono, wakati huo hutaki kusikiliza habari nyingine yoyote, unataka kusikiliza ni dawa gani itasaidia dole gumba. Lakini miguu itasaidia dole gumba kwenda hospitali. Macho yatakataa kulala. We macho, kwa nini unakataa kulala na anayeumwa dole gumba? Ni tawad, kupendana, ni mawadda bainahum. Ndio nyuki walivyo. Waislamu, tuweni na umoja wa nyuki, tusiwe na umoja wa nzi wakubwa. Kuna nzi wakubwa wana rangi ya kijani na manjano. Hao nzi wakubwa wana tabia, ukirusha jiwe mmojawapo atasimama, ataondoka, mmoja anaondoka. Sasa simo, wengine wanaitikia simo simo, kila mmoja aenda kwake. Huo ni umoja wa nzi. Waislamu hawataki kuwa na umoja wa, watakiwa kuwa na umoja wa nyuki. Lakini sasa mbona nzi wale wamekuwa na rangi ya kijani, na rangi ya kijani ni rangi ya watu wa peponi, na ndio inayotuletea oxygen. Basi sina maana hiyo. Lakini kwa ujumla mkubwa kabisa ni kwamba darasa hii imetusomesha sana. Lakini kuna sehemu imenisomesha katika asali. Kumbe binadamu na akili zote, hata kama tutaungana, lengo letu liwe ni moja tu, si kumshinda nyuki kutengeneza asali, lakini kufanana na nyuki, kutengeneza asali inayofanana na asali ya nyuki. Kumbe hatuwezi. Yaani wakusanyike wataalamu wa chuo kikuu cha Harvard, wakusanyike wataalamu wa chuo kikuu cha Oxford, hapo UDSM, vyuo vikuu vyote duniani, wataalamu wa elimu ya chemistry na wataalamu wa kutengeneza, wote wana agenda moja tu. Ndani ya miaka 20 azma yetu tutengenezeni asali kama ya nyuki. Kumbe hakuna anayeweza, hata tukichanganya akili. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba akili sio kutengeneza wala kugundua. Tunakwenda pamoja? Ingekuwa akili ni kutengeneza na kugundua, Basi tusingemshinda nyuki akili. Bali mwenye akili ni yule anayemtambua Mwenyezi Mungu. Hao ndio ulul albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, lakini watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Alafu waseme hawa wanajitambua mpaka wanajua adhabu za Mungu, mwisho wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Ni wale ambao wanadumu katika dhikri, utaji wa Mwenyezi Mungu, kukumbuka kila wakati makatazo, kukumbuka ile if'al na la taf'al, if'al wala taf'al. Wao wanaishi katika falsafa hiyo. Hawa ambao yadhkuruna Allah ndio ulul albabi, Qur'ani imetangaza ndio wenye akili. Unajua hii ukitaka kuifahamu vizuri ni ile imani yako unavyoamini kwamba kuna malaika. Malaika walivyoumbwa wao wana akili tu. Kwa kuwa na akili tu hakuna malaika anayefanya maasi. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna. Kilichopelekea ni kuwa na akili tu. Binadamu akapewa akili na matamanio, lakini Mtume anasema faman kana aqluhu shahawatuhu a'la min aqlihi fahuwa adna min albahaimi. Mwanadamu ambaye atakuwa matamanio yake yamezidi akili anakuwa wa chini kuliko wanyama. Alafu wanyama tunasema wote tunakubaliana kwamba wanyama hawana akili, wanyama wana matamanio tu. Sasa waweza ukachallenge kwamba mbona simba anaweza akavizia akajua yule nifanye hivi nifanye hivi. Ile sio akili, ni maumbile yake tu, ndivyo alivyoumbwa, hivyo ndivyo alivyoumbwa. Sio kama ni akili, ni tamizi ili aweze kuishi, ni upambanuzi tu Mungu kampa akili na kusanya vitu vingi sana, hekima, busara, utambuzi. Vitu vitatu hivi ni nguzo kubwa za akili. Mnyama hawezi kuwa na hekima, na hekima ni uwezo, sio kuweka jambo mahala pake, uwezo wa kuliweka jambo mahala pake. Mimi nimepewa nitoe salamu sasa hivi ndo nakumbuka lakini nimenogewa na hii darsa ya asali mpaka nikafika, kumbe ndo maana Mtume, hawa wazungu kila wanavyomzungumza Mtume wanazungumza ndio mtu mwenye akili kuliko watu wote duniani. Nukuu nyingi sana. Hata yule Michael Hart alivyoandika kitabu chake cha watu 100 tangu dunia imeanza kuumbwa mpaka sasa, watu 100 ambao wana akili kuliko, akili si nyingi wala si kubwa, bora na muhimu. Unaweza kuwa na akili nyingi lakini sio matope matupu. Lakini Mtume ana akili nyingi bora muhimu. Unajua tofauti ya bora na muhimu? Unaweza ukawa na akili bora lakini si muhimu, na ukawa akili muhimu lakini sio bora. Umeelewa? Hapo mtapafafanua wenyewe kwa sababu ya muda. Bora, akili bora lakini si muhimu, au ukawa na akili muhimu lakini sio bora. Umeelewa? Akili muhimu, bora alafu muhimu ni ile inaozingatia Mungu anataka nini. Mungu kakataza nini? Kati ya utu na vitu nini zaidi? Utatakiwa utangulize nini, utu au vitu? Basi bwana, naona tuishie hapa. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, tuseme tu kwamba hii darasa ilikuwa ni nzuri na imetuonyesha kwamba tuweni na umoja wa nyuki, tusiwe na umoja wa nzi, tutafaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Walillahi alhamdu, tumefikia mwisho wa awamu yetu ya kwanza. Kwa kuwa viongozi wetu, mashehe zetu wana majukumu kama haya yanaendelea, na wao ndio wasimamizi, watatakiwa warudi kwenda kuyasimamia hayo majukumu. Tunawashukuru kwa kufika kwao na kutusimamia kwenye jukumu hili. Mpaka hapa tunafikia mwisho katika awamu ya kwanza, lakini hadhara itaendelea wao viongozi wetu baada ya kuwa wanaondoka. Lakini wananchi wa Hondero na viongozi wa kiserikali katika eneo hili la Hondero wameomba dua maalum ili Mwenyezi Mungu aweze kuwawezesha kuyasimamia majukumu kama haya katika maandalizi kama ambavyo wameyafanya, ili mwakani wapate nguvu zaidi ya kufanya maandalizi, mupate kuja tena viongozi wetu wa kiimani. Wameomba dua maalum. Baada ya hiyo dua maalum, tunamwomba ndugu yetu Chondo awainue wazee wetu, mashehe zetu wakiondoka kwa ajili ya msafara kurudi Lukozi kwa ajili ya kilele cha hadhara kesho siku ya Jumapili huko Lukozi. Na wote tunaalikwa kama tulivyofika hapa, basi twendeni hivyo hivi, twende tukahudhurie katika hadhara